Imetoa wiki 4 kwa uongozi wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa pamoja na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Uhifadhi wa Mazingira NEMC kuhakikisha wanadhibiti shughuli za kibinadamu zinazoendelea kwenye vyanzo vya maji vinavyotegemewa kwa kiasi kikubwa tu katika uzalishaji wa umeme kwenye bwawa la Kihansi. Je, ni kwa kiasi gani vyanzo hivyo vimeharibiwa? Ni kuombe sasa ungana na Ntiba Shima Edward aliyeko huko ziarani mkoani ili kwa habari ambayo imesomwa na Tamim Adam.
Kihansi ni maarufu duniani kutokana na upatikanaji wa vyura ambao hawapatikani eneo jingine lolote duniani. Katika eneo hilo pia kuna bwawa la Kihansi linalotumika kwa shughuli za uzalishaji wa umeme. Jeuri hiyo ya maji kurukaruka na kumvutia Waziri Makamba huenda ikatoweka kutokana na uharibifu mkubwa unaosababishwa na shughuli za binadamu kwenye vyanzo vya maji vinavyotegemewa na bwawa hilo. Tayari Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba ameliona hilo akiwa ziarani mkoani Iringa na kutoa maagizo haya.
Waondolewe katika maeneo ambayo wamevamia, wala bila mjadala, bila huruma, waambiwe tu kwamba tarehe fulani ndio mwisho, baada hapo waondoke.
Baada ya agizo hilo kutolewa, hii ndio kauli ya mkuu wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Asia Abdalla.
Kama mkuu wa wilaya nitalisimamia, watapisha ili tuendelee kuokoa haya mazingira ambayo ni manufaa kwa jamii.
Maagizo ya Waziri Makamba yameelekezwa pia kwa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Wale wote ambao wanafanya kazi hizi hapa wasitishe mara moja, kwa sababu huku ni kuharibu chanzo cha maji.
Mbali na vyanzo hivyo vya maji vilivyoko katika kijiji cha Wangama na Mwatesi Kilolo, Iringa kutegemewa na bwawa la Kihansi, pia vinategemewa na mto Kihansi pamoja na bonde la mto Kilombero.